Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar Aljuzu Athani kilichotungwa na Fadilatul Imamu Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Ad-Doktor Muhammad Said Tantawi rahmatullah alayhi, alotusomesha mwalimu wetu Dr. Muhammad Mansur bin Haji rahmatullah alayhi. Tuko katika masala ya zaka, ukurasa wa 9. Mahala gani? Hukmuha. Naam, hukumu ya zaka. Annaha, hakika ya zaka, ruknun, ni nguzo, min arkani lislam, katika nguzo za Kiislamu alkhamsa, allati, ambazo waradat, zimepokelewa, fil hadithi sharif alladhi yaqulu, ambaye anasema fihi, ndani yake, nabiyu mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, bunia alislam, umejengewa Uislamu, ala khamsin, juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kubaini kwa kukiri kwa ulimi na kubaini kwa moyo, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Bwana Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa haji lbaiti, na kuikusudia nyumba, liman istataa, kwa mwenye uwezo, ilaihi sabila, kuendea nyumba hiyo kwa njia zake. Hii nafikiri hadithi maarufu ladaikum, kila mmoja anaitambua. Waqad jaa, na hakika imekuja, al amru, maamrisho, biadaiha, kutekeleza, fil Qurani lkarim, katika Qurani takatifu, fi ayatin kathira, aya nyingi, minha, katika hizo, qauluhu taala, kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, khudh, chukua ewe Muhammad, min amwalihim, katika mali zao, sadaqatan, zaka, tutahiruhum, uwatahirisha, tuzakihim, na uwatakase, biha, kwa hiyo zaka, wasalli alaihim, na uwaombee dua, inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako ni kitulizo kwa wao. Khudh, chukua, min amwalihim, katika mali zao, sadaqatan, sadaka, kwa maana zaka, tutahiruhum, uwatahirishe, watuzakihim, na uwatakase, biha, kwayo, wasalli alaihim, na uwaombee dua juu yao, inna salataka, hakika dua yako, sakanun lahum, ni kitulizo kwa wao hao masahaba. Surati Tauba al-aya 103. Ai, nini maana yake? Khudh, chukua, ayuha rasulul karim, ewe mjumbe mtakatifu, min atbaika, katika wafuasi wako, zakata amwalihim, zaka za mali zao, lianna fi daf'ihim, kwani katika kutoa kwao, lizakati almafrudha, hiyo zaka iliyolazimishwa, alaihim taharatun, juu yake ni tahara, linufusihim, juu ya nafsi zao, watazkiyata liqulubihim, na utakaso juu ya nyoyo zao, watanmiyata liamwalihim, na husababisha mali zao zikamea, zikapanda, zikaingia baraka, kuongezeka. Tanmiyata liamwalihim, mali zao zikapata baraka ya kuongezeka. Wadu lahum, na waombee dua, birahma, Rehema, wa biziyadati min kulli khair, na ziada ya kila kheri. Fa inna duaaka, hakika dua yako, lahum, kwa wao, fi, ndani yake, rahatun, kuna raha, limashairihim, juu ya alama zao, wa sururun liarwahihim, limashairihim, ya alama zao, hali zao, mambo yao, wa sururun, tena kuna furaha, liarwahihim, juu ya roho zao. Wapendwa Waislamu, hukumu ya zaka ni jambo la lazima na lishazungumzwa kama tulivyoiona hiyo hadithi kwamba kila mmoja anapaswa anapofikiria kiwango cha kutoa atoe zaka, kwani hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Baada ya shahada ukawa unatekeleza sala, kinachofuatia sasa ni utoaji wa zaka. Kuna watu ambao walilalamika sana, hali zao zilikuwa duni, kwa maana hawana kile cha kutoa zaka. Lakini Mungu anapokuwa anapanga viwango vya kuwapa waja wake huwa tayari ameshazingatia. Kuna wengine hata wakipewa mali wataifisidi, wasitekeleze haki ipasavyo. Ndio maana Mungu akawanyima wengineo. Kuna mmoja yeye alilazimisha apate mali ili aweze kutoa. Huyu anaitwa Thalab. Zama za Mtume mwenyewe salawatullah salamu alayhi, aliingia Mtume msikitini, katika msikiti wa Madina saa 4. Nyakati zile watu kila mmoja amekuwa yeye fantashiru fil ardhi wabtagu min fadhlillah, anahangaika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Kumkuta akamkuta sahaba amenyonga kabisa, jina lake ndio Thalab. Akamwambia, kaifa haluka ya Thalab? Baada ya kushakusalimiana, anamuuliza Mtume, vipi hali yako Thalab? Akaambia, kama tara ya Rasulullah, walam yakul alhamdulillah. Kaambia, ndo kama unavyoniona hivi, hali yangu machepe tu, sina chochote. Lau atana min fadlihi lanasaddakanna, sisi kama ndo tungepewa hasa ndo tungetoa zaka, tungetoa sisi mali zetu kwa ajili ya kuwasaidia wengineo, lakini sisi ndo tumekoseshwa, ndo niko hapa. Anapiga kelele Thalab. Mtume akamwambia, ile uliokuwa nalo mshukuru Mwenyezi Mungu Thalab. Ndio akasisitiza kwamba apewe yeye. Mtume akamuomba Mwenyezi Mungu pale pale, Allahumma aghni Thalab bima shit, mtajirisha huyu Thalab unavyoweza, Arabu wewe mwenyewe unajua. Dua ile siwe kabuli ya Mtume salawatullah salamu alayhi. Thalab alianza na mbuzi mmoja, huyo akaanza kutotoa wakawa 5 7, akabadilisha akaongeza na ng'ombe, wakaanza kutotoa mashallah. Baadaye akanunua ngamia akaanza. Basi tangu alikutikana msikitini ile na Mtume, basi ikawa sasa sala zake anazokuja kusali ilikuwa mwisho mwisho zile anawahi. Tangu akija sala dhuhuri la asiri magharibi hivyo hivyo mpaka akipangiliza, akija dhuhuri la asiri humuoni, halafu baadaye inawezekana leo ukimuona kesho nzima humuoni, mara siku tatu mfululizo haonekani. Wanyama wale katika kuwakuza na nini wamempoteza kabisa na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tuliokuwa hali zetu maskini tusilalamike, pengine tukipewa sisi itakuwa balaa kwetu sisi kwa ajili ya hayo makemeo ambayo tulishazungumza katika wiki iliyopita. Vizuri, we mshukuru Mwenyezi Mungu, muombe riziki za kukutosheleza, pasi za ziada ukija ukapewa ukawa hutoi haki ya Mwenyezi Mungu. Thalab aliendelea katika hali hiyo, Mtume mpaka akawa anauliza fulani yuko wapi? Anaambiwa Rasulullah, huyo sasa hivi ameshughulika. Akamwambia kampigieni mwisho wa mwaka, sasa hivi atoe chochote. Jamaa yule alikuwa akitoa kwa dhiki na shida, lakini mwisho akawa hatoi kabisa.
Na yeye ndo aliosema sisi tukipewa ndo tutakuwa watoaji wazuri. Mungu akateremsha aya hasa kwa mnasaba wake. Wa minhum, na kuna wale wengine waliosema la in atana, kama sisi tutapewa min fadhili lanasaddaqanna, tutatoa sadaka, lanakunanna min salihin, na sisi tutakuwa waja wema kabisa. Falama atahum min fadhilihi bakhilu bih, walipopewa wakawa mabakhili wakubwa. Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya ya mwisho kwamba hawa tumewekea hadi mbaya ya kuwatesa katika mateso ya mazito sana kwa uongo wao na unafiki wao juu ya yale waliokuwa wamemwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baadaye yeye Thalab aliombewa na Mtume akamwona Mtume mbaya akifuatiliwa kule, mpige hesabu zake ili atoe, lakini ikawa anakimbia anatoroka, basi akaachiliwa. Ikaja aya hiyo ya laana juu yake. Kwa hiyo tutambue tunapokuwa tunapewa ni mtihani. Mtu asione kapata akaona hii ni neema kwake yeye. Toa kwanza haki ya watu, alafu tumia pesa yako unavyoona katika mambo ya kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Dalilu mashru'iyatiha, dalili ya kutolewa zaka. Az-zakatu, zaka thabatat mashru'iyatiha, imethibiti kukunjuliwa kwake bilqur'ani lkarim, katika Qur'ani takatifu, wa bisunnati nabawiyati lmutahhara, na katika sunna za mtume zilizotahirika, wa biijmai lmuslimin, na hii pia katika ijma, mkusanyo wa watambuzi wa Kiislamu waliokaa pia nao wamekubali kwamba zaka haina mashaka. Ama alquranu lkarim, tukianza kitabu chenyewe Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Fahuwa zakhirun bil ayati allati ta'muru almuslimin, hii imekuwa ni akiba, hazina kutokana na aya mbalimbali allati ambazo ta'muru almuslim, zinamwamrisha muislamu almuslima na muislamu mwanamke biadai zakati lilmuhtajin, kutekeleza. Min hadhihi alayat, na katika aya hizo qauluhu subhana, ni kauli yake Mwenyezi Mungu, walladhina fi amwalihim, wale ambao katika mali zao haqqun maalum, kuna haki maalumu iliyopangwa, lisail, kwa wale wenye kuomba, walmahrum, na wenye kunyimwa. Suratul Maarij alayatani 24 wa 25. Wa qauluhu taala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqimu sala, nasimamisheni swala, wa atu zaka, mtoe zaka, wa aqridu llaha, na mummegee Mwenyezi Mungu qardhan hasana, sehemu iliyokuwa nzuri, mmego unopendeza. Qardhan hasana, mummegee Mwenyezi Mungu sehemu katika hicho mnachokipata. Mungu anataka nini kwetu sisi? Tunaposema kummegea Mwenyezi Mungu, maanake ukawape wale Mungu aliokuwa ashawapanga wapewe katika hali ya zaka. Surat Al-Muzammil aya 20. Wa qauluhu azza wa jal, aya ya tatu inathibitisha kwamba hii zaka ni dalili tosha iliyotoka ndani ya Qur'ani takatifu. Wa aqimu sala, simamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka, wama tuqaddimu li anfusikum, na kile mnachotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nyinyi mnatenda yeye anaona. Unapotoa kumpa mwenzio, basi kabla hata hujaeka kile unachokiweka kwa huo mkono wa ule katika wanaohitaji, ikiwa ni maskini, ikiwa ni fakiri wa ghairihim, basi tayari ile unakiweka tu ashakipokea Mwenyezi Mungu kabla hata hakijatua. Na nia yako na wewe ielekeze katika hali hiyo, nia itangulie katika kutoa kwako, kheri kubwa sana itakuwa neema kile unachokitoa kuzidi ujira kama Mungu alivyoahidi.
Mathalu ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano anotoa punje moja basi sawa sawa na anotoa punje moja ile akaitia katika ardhi yanatoa mashuke saba, kila shuke mna punje 100. Mungu anazidisha kwa wale ambao imani zao ni nzuri, wametoa kwa ajili yake anavyotaka mwenyewe. Wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sharifa, ama hadithi za Mtume tukufu lati ambazo tadullu zinaonesha ala anna zakata, kwamba hakika ya zaka fardhun ni lazima ala kulli, juu ya kila man yamliku nisabaha, anomiliki kiwango chake. Fahiya kathira, ni nyingi. Wa minha ma jaa fi sahihain, na katika hizo ni zile zilizokuja katika mapokezi al-Bukhari wa Muslim, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina ba'atha Muadh bin Jabal, wakati Mtume alipompeleka Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu waliyan, kuwa ni kiongozi ala al-Yaman, Yemen huko. Qala lahu, Mtume alimwambia Muadh, ya Muadh innaka tati qauma, ewe Muadh, wa utaendea watu ahla alkitabi, katika waliopewa kitabu. Faduuhum, walinganie ila shahada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, kwamba anostahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa inhum ata'u, ikiwa watatii hilo, lidhalika faalimuhum anna Allah azza wa jal, wafahamishe kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kad iftaradha alaihim, amewafaridhishia juu yao khamsa salawatin, sala tano, fi kulli yaumin wa laila, katika kila usiku na mchana. Fa inhum ata'u, pindi wao wakitii na hilo, lidhalik faalimuhum, waamrishe, anna faalimuhum, wafundishe, anna Allah taala kad iftaradha alaihim, Mwenyezi Mungu amewalazimisha sadaqatan, sadaka, fi amwalihim, katika mali zao, ai zakata fi amwalihim, zaka juu ya mali zao, tukhadhu, huchukuliwa, min aghniyaihim, kutoka kwa matajiri wao, waturaddu, na kurejeshwa, ala fuqaraihim, juu ya mafakiri wao. Hiyo ni hadithi ya Mtume salawatullah salamu alayhi inayofahamisha step to step, hatua baada ya hatua. Mwenyezi Mungu fundi na amempa ufundi mtume wake katika masala mbalimbali mbali. Kama tulivyozungumza habari ya ulevi, Mungu hakuwa na papara katika maamuzi yake, anakwenda hatua kwa kuwaona watu ule uzito waliokuwa nao, akaambia yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza habari ya ulevi na kamari. Kul fihima ithmun kabir wa manafiu linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Hii ni aya ya kwanza ambayo inatambulisha tu kwamba ulevi pamoja na kamari si vizuri, kuna manufaa lakini madhara yake makubwa. Hatua ya pili ikaja wala takrabu salata antum sukara hatta ta'lam ma takulun, msikurubie sala hali ya kwamba nyinyi mmelewa mpaka hamyajui mnayosema. Hii hatua ya pili, ufalme wa Mwenyezi Mungu na hekima zake. Lakini ilipokuja ya mwisho tena kwa kuombwa na Sayyidina Umar, Allahumma bayyin fil khamri bayanan shafia, tubainishe katika ulevu wazi wazi, ya Rabbi, usituogope, tueleze tusiwaje yako. Ndio inamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Shetani huyo ndo anukutieni baghdha wal adawa, fahal antum muntahun, hamkomi nyie. Kwa hiyo hii ilipokuja aya hii ndio imekataza moja kwa moja. Kwanza imekuja kwa wepesi, halafu kidogo ika uzito, mwisho sasa imekuja na makemeo ya moja kwa moja kwamba liachike hili jambo.
Kadhalika Muadhi anapewa hekima na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapokwenda huko Yemen, wewe ndo kiongozi, utakuta watu huko waliopewa kitabu, anza kuzungumza nao kwa hekima. Kwanza waambie shahada, wakubali kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakilikubali hilo, ndo another step, waamrishe wasali, faalimuhum, waamrishe habari ya sala, khamsu salawati fi kulli yaumin wa laila, usiku na mchana wanasali. Usiku ndo ipi? Magharibi na isha na asubuhi. Mchana ndo ipi? Adhuhuri na alasiri. Wakishakuwa tayari wameshikamana na hiyo, kuja hilo la tatu zito. Bora sala. Wakati mwingine masahaba walimwambia Sayyidina Abubakar, wewe tusalishe tu, lakini mambo ya zaka, mambo ya pesa pesa, huna haja ya kuingilia Abubakar, kwa sababu wewe aya ile khudh min amwalihim, ile ya mtume tu hujaambiwa wewe ile kwa sababu hilo linalokuja la tatu ni zito zaidi. Kwa hiyo kwanza shahada nyepesi, lakini ya pili kusali kuna uzito aina fulani, lakini kutoa pesa hilo zito zaidi. Baada ya kushakuliwa lile kwanza, la pili, alafu tena ndio waeleze. Usije ukafika tu shahada ukarukia atoe pesa, hatoi mtu. Ndio maana yake hiyo, mpaka ile imani ijenge kwa sala na nini, kumtambua Mola, alafu nafuatie hilo. Naam, na hiyo qad iftaradha alaihim, wamefaridhishiwa sadaqatan fi amwalihim, zaka juu ya mali zao, ai zakatu fi amwalihim tuukhadhu, huchukua min aghniyaihim, kutolewa kwa matajiri, wa turaddu ala fuqaraihim. Matajiri wanapata mapesa mapesa mpaka wanalimbikiza, halafu mali zile zinagawanywa, zinarejeshwa tena kwa maskini. Maskini hao atatumia tutumia, alafu tarejea kule kule kwa Bakhresa. Maana yeye ndo katika kila sehemu biashara zake mashaallah, mutanawi za kila aina. Kwa hiyo ukienda huku kwenye masala ya nini hii juice unamkuta, ukienda mahala ya vyombo unapanda safari zako unamkuta. Amejitahidi, Mungu amemtilia baraka. Kwa hiyo zile pesa zile wakisha kukusanya kina Bakhresa, halafu aturejeshee tena sisi maskini kwa kutugawia. Kesho kuta zile zile zinarejea tena kule, na kila wanavyokuwa wepesi wa kutoa ndio wanapokuwa wanazikupa kwa wingi, alafu anaturejeshea tena. Ndio ulimwengu unakwenda. Lakini akilimbikiza yule aliyokuwa kapata, yeye tu hataki kutoa, Mungu anampiga fakr. Ndio inakuja ile chapa ya kuja, pengine go down lote limewaka moto, au magunia yote yameliwa na wadudu, jahazi ya nini, meli imekuja yote imezama, hakuna nini. Ile inakuja, Mungu sasa anaghadhibika wanapokuwa ile mali hairejeshwi kwa wale wanaostahiki. Kwa hiyo tuukhadh, huchukuliwa min aghniyaihim, kutoka kwa matajiri zile pesa, waturaddu, zinarejeshwa tena ala fuqarai, kwa mafakiri, waanze kutumia tena hizo hizo, zitarejea tena kwa wao, maana wao ndio wenye biashara. Mungu aliwapa mwelekeo huo na daraja hizo, halafu tena kwa wazuri wataturejeshea tena. Ndio maisha yanavyokwenda. Waqad ajmaa almuslimun, na wamekusanyika Waislam fi kulli zamanin, katika kila zama, wa makani, na sehemu, ala anna zakata ruknu min arkani lislami lkhamsa, kwamba zaka ni nguzo katika nguzo tano. Wa kanat faridhatu zaka, na imelazimishwa hii fardhi ya zaka ilikuwa bimakka, huko Maka, fi awali lislam, mwanzo wa Islamu ulipoanza, mutlaqatan, kwa kuachilia, duna tahdidi lilmal, pasi na kupanga kiwango cha mali, alladhi tajibu fihi zaka, ambacho kinapasa mtu atoe zaka. Wa duna tahdidi, na pasi na kupanga, bimiqdariha, kiwango chake. Wa innama turika dhalik, yameachwa hayo, lishuuri kulli muslim, kuhisi kila muislamu, wa sakhaihi, ukarimu wake, wa muruatihi, na murua wake. Falamma hajar, wakati alipohama annabiyu sallallahu alaihi wasallam ila almadinati almunawwara, Kwenda katika mji mtukufu huo Madina iliyong'aza, ambapo hiyo ndio hijra. Wajaat sanatu thania, baada ya kufika mwaka wa pili min alhijra, ala arjah, kwa kauli zilizopokewa na wengi wa wanavyoni. Bayana rasul, alibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an tariki lwahyi, katika njia ya wahi, liamwali allati tajibu fiha zaka, juu ya mali ambazo zinapasa watu watoe zaka, wa miqdara zaka, na kiwango cha zaka, fi kulli nawin, kila aina, min anwai lamwal, katika aina za mali ambazo tutabainisha bayana mufassala, ubainifu wa kupambanuka. Narejea tena, waqad ajmaa almuslimun, ukurasa wa 10 chini kabisa. Waqad ajmaa almuslimun, wamejumuika wote wanavyuoni, hakuna anaopinga kwamba kuna kitu kinaitwa zaka. Fi kulli zamanin wa makani, kila sehemu na zama, ala anna zakata ruknu min arkani lislam alkhamsa. Hiyo haina wasiwasi, is among the pillars, among the fifth pillars of Islam, which is five. Wakanat faridhatu zaka, ilikuwa fardhi ya zaka bimakka, hasa imeteremshwa Maka fi awali lislam mutlaqatan. Ilitolewa hii amri kwa sababu walikuwa kwa matajiri na maskini. Mtume anasilimisha watu wale wa sirisiri mpaka ikaja ile ilanu dhahir, utangazo ile fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Akapasua Mtume. Kulikuwa na watu hali zao zilikuwa za chini. Kwa hiyo ilipokuja zile aya za mwanzo mwanzo, haizuru zina makemeo na tauhidi na kueleza habari za kiyama, lakini zilipenyeza kwa hali za wale watu wa chini wasaidiwe. Ndio maana Sayyidina Abubakari ni Siddiqa radhiallahu anhu, ni mtu wa kupigia mfano sana pale katika matajiri wa Makka. Ni yeye Sayyidina Abubakar alikuwa na Mtume hajapata shida sana baada ya kusha kumpata Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ndo akawapata maswahaba wale wakubwa wenzio waliokuwa matajiri kama nani? Sayyidina Uthman bin Affan, akampata Sayyidina Abdurrahman bin Auf tuseme radhiallahu anhu, Sayyidina Saad bin Abi Waqas, Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Hawa walikuwa wakubwa maswahaba na ndio walikuwa mwanzo, walikuwa matajiri. Tajiri kwa tajiri anakuwa mwepesi, maskini kwenda kumpiga dawa nini mtu aliyokuwa anamsikiliza, hebu nipishe hapa, shika hii shilingi 5,000 nenda katumie, unajawe basi utambue. Lakini tajiri kwa tajiri wakipigana dawa hawa, yani watu wenyewe wanasema the birds with the same feathers flies together, wale ndege wenye mabawa rangi sawasawa huwa wanaruka pamoja. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar kawapata hao watano wale wakubwa, kawapiga nini? Ndani yake mwenyewe Sayyidina Abubakar alitoa mali nyingi sana, kama hao Bilali akamwacha huru, Amir bin Fahira akamwacha huru, na wengine wengi ambao sio maarufu, lakini aliwaacha huru kwa kutumia pesa zake. Fedha ya Sayyidina Abubakar ilitumika kwa Mtume sana, kama ilivyotumika fedha ya Bibi Khadija binti Khuwailid kwa ajili ya Mtume anashr alislam. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Kuna watu waliokuwa wamepewa pesa, wasifikirie zile pesa ni kwa maslahi zao wao tu. Mungu anawapa mtihani kwamba hizo pesa uzigawe, sehemu kwa familia yako, sehemu ya jamii, sehemu ya wale ambao wanahitaji. Na kuna mambo ya kushughulikia, pengine kujenga misikiti, madrasa, visima, njia na mambo ya kheri chungu mzima. Unapewa wewe, sio kwa maana upewa wewe ustarehe tu, uruke ende zako Ufaransa, ukitua huko ende zako Ujerumani, uzunguke zote star, zile hoteli zile za juu kabisa zinaitwa 5 star za dunia nzima, washakuwa umezienda. Hapana, utakuja kuulizwa, latusalunna yaumaidhin anin naim, utaulizwa neema za Mwenyezi Mungu jinsi gani ulivyozitumia. Sasa mfano mzuri, fa amma man ata wattaqa wasaddaka bilhusna fasanyassiruhu lilyusra. Hii aya sababu nuzuli Sayyidina Abubakari ni Siddiqa. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man ata, yule aliyotoa wasaddaka bilhusna, akatoa kwa uzuri, fasanyassiruhu lilyusra, Tutamfanyia njia yake nyepesi ya kwenda peponi. Huwa Sayyidina Abubakari ni Siddiqa, kahama na Mtume hana chochote, anafika Madina anakuwa maskini kama maskini wengineo, wakati Maka alikuwa tajiri mkubwa sana. Sasa kule kule Maka ndio ilipoanza amri ya kwamba watu wapeane, lakini ilikuwa mutlaqatan, imeachiliwa, haijapangiwa, duna tahdidi lilmali, haijapangiwa kiwango maalumu mali ya kutoa, alladhi tajibu fihi zaka, ambapo kiwango hichi ndio utoe zaka. Mtu yeye mwenyewe anasarifu anavyotaka. Waduna tahdidi limiqdariha, na pasi na kupanga kiwango kile cha kutoa. Ikiwa umepanga kama hivi sasa tunaambiwa milioni 1, kama umeiweka mwaka mzima imezunguka haijatumiwa, iko pahali tumekaa, basi 25,000 zitoe kuitakasa ile milioni yako. Si lazima ukaichukua ile ile, unaweza ukatoa huku ile mali yako iwe imetakasika. Wa innama turika dhalik, yameachiliwa hayo lishuur, kwa kuachiliwa kulli muslim, kila muislamu asakhaihi, ule ukarimu wake juu ya kuwahurumia wenziwe, wa muraatihi wa muruatihi, na murua wake. Falamma hajara nabii, lakini alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam ila almadinati almunawwara, wajaat sanatu thania, ukaja mwaka wa pili min alhijra, ala alarja, kwa kauli iliyokubalika na wengi wanavyoni, bayana rasul, Mtume akabainisha sallallahu alaihi wasallam an tariki alwahi, katika njia ya wahi, liamwali alamwalu allati tajibu fiha zaka, mali ambazo zinapasa zitolewe zaka, ikiwa ni fedha nakdi, fedha na dhahabu, ikiwa wanyama, ikiwa mazao, ikiwa pesa za kuchimba, maadin wa ghairiha. Kila moja katika hivi imepangwa na kiwango chake ambacho tunapaswa tutekeleze, na kutakuja upambanuzi wake. Tunakuja kipengee cha sita, mal hikma, kuna hekima gani fi mashruiyati zaka, juu ya kukunjuliwa zaka kuna hekima gani? Mungu kwa nini akafanya hivi? Limashruiyati zaka hikamun kathira, kukunjuliwa zaka kuna hekima kubwa sana. Minha, katika hizo, alif, tahqiqu takaful, kuthibitisha ule mjumuiko alijtimai wa pamoja, mshikamano baina afradi mujtami, baina ya watu katika jamii yao, an tariki musaadatin, juu ya njia ya kusaidia, alghaniyi lilfaqir, tajiri amsaidie yule aliyokuwa hali yake ya chini. Lianna nnasa, kwa sababu watu, fi kulli mujtamain, katika kila jamii, mutafawatun, wanatofautiana, fi tamalukihim lilmal, kumiliki kwao mali. Idh hum, kwa sababu wao, alghaniyu, kuna wengine matajiri, wa minhumul faqir, kuna wengine hali zao mafakiri, wa minhumul qadir, kuna wengine wenye kuweza, wa minhum ghairul qadir, kuna wengine hawana uwezo. Fakana min alwajib, Mungu akaona aweke wajibu, obligatory issue, an yatifa alqadir, kumuungamanisha yule mwenye kuweza, ala ghairi alqadir, juu ya yule asoweza. Wa an yuqaddima alghaniyu, atangulize yule tajiri, lilfaqir, kwa fakiri, ma yusaidu alfaqir, kile ambacho kitamsaidia huyu fakiri, ala ishba, kwa kushibisha hajati, haja zake, dharuriyati lihayatihi, za dharura kwa uhai wake. Nafikiri sote tunafahamu, ingekuwa sote sisi matajiri, kila mmoja kapewa mapesa ya kumtosheleza, sijui nani angekuwa topasi manispaa anosafisha njia. Tungempata wapi mkwezi wa kuwatwangulia nazi na madafu? Tungempata wapi wa kuuza na kununua wengine? Tutawapata wapi watu wa kutusaidia kutuhudumikia tunapokuwa wagonjwa? Kila mmoja na mapesa yake yako nyumbani. Mungu kagawa ishatta anwau shatta, aina mbalimbali, wengine hali zao ndo kama hivi. Mmekupeni mfano mzuri tu, na tutakapofika baadhi ya miamala, tukimaliza kitabu chetu hicho, kutakuwa kuna muamala baina ya Waislamu kushirikiana katika maisha yao. Mimi niko Michenzani juu, ghorofa ya 4 kule, Kule ni juu kuna raha, lakini siku kuna kuchafuka, wenzako wa juu waliokuwa juu zaidi yakaangukia kwako wewe. Nikisema hivyo unafahamu, msalani kule hakukaliki bwana. Lakini tuna watu specially wamekaa saa 12 wanakuja zao barazani chini pale na vyombo vyao vya kuchokolea chokolea karo. Wale ni watu muhimu sana wale kwetu. Na siku hiyo nilikuja nikaiona ule umuhimu wake nilipofungua chooni mambo yalivyokuwa yametawanyika, sijui nianze mimi. Mie mwalimu kazi yangu alif b t f, lakini masala haya nitayaondoshaje? Nyumbani wenzangu ndo kabisa wanasubiri mimi steering wa nyumba, na steering ikaishiwa, imekuwa mkubwa maadui. Imebidi niteremke chini nikapige magoti kwa wale mabwana, jamani nimezidiwa juu huko. Kuja akatizama tu hapa, anasema mali 35,000 ziweke hapo. Nafanyaje mimi? Nina ubabe. Sasa ile ni kazi yao, Mungu ashawajalia pale, ndio anapopatia kile wanachokihitaji. Usimwone yule aliyokuweko kule mwanakwereke anachimba nini makaburi, ukafikiria yeye yule kwamba mambo yanakwenda wenyewe. Wakati mwingine anaomba dua yule, ya Rabbi watu wafe, ili mradi ukuzike. Kwa hiyo akipata watu 10 wamekufa siku moja vile, alhamdulillah, ashapata alama mambo ya nyumbani kuyatengeneza. Sasa na wale kule wanaokuja pale wakakaa chini ndio wanasubiri pale, wapi pata kwama hilo karo ili akazibue, ndo kazi yake. Sasa wewe uliokuwa na pesa yako ikiwa na kila mmoja na ana pesa, kazi hakuna atakayefanya. Lakini yule ndo takhasusu, akiingia tu pale anajua kitu gani kilichosababisha ile field of specialization, ndipo pale ametakhasus katika masala haya, akasomea. Kwa hiyo ndio sehemu yake. Wewe utaona mtu anasafisha asubuhi na mapema. Siku hizi hiyo manispaa hiyo watu wanaiombea, watu wanashindana kunini chini kwa chini, tole rusha, mtu apate kusafisha njia. Na mtu akishakupata hiyo anaona raha, kapata kazi serikalini. Juzi upepo mkali pale, niko juu natizama mwanamama saa 10:30 ashamka anasafisha pale roundabout. Mimi niko karibu karibu pale, nasema mashallah, anaonea raha kazi yake ile. Sasa hali hii ya kugawanya kila mmoja, Mungu faminhu ghaniyun wa minhum alfaqir, kuna wengine matajiri, kuna wengine mafakiri, ndio kila mmoja apate. Sasa yule anaopata asijisahau, awakumbuke na hawa watu wanaopata shida katika hali yao. Tumeongezewa pesa wale watu hali ya chini, lakini kima cha chini mtu anatumia 300,000, mfanyakazi huyo 300,000, halafu 300,000 hiyo watoto 11 nyumbani, halafu kajidai kuoa na mke wa pili ana wake wawili. Tumsalie Mtume. Lazima hizo talaka zidaiwe na kina dada, huku ukenda huku unakimbia. Mtihani. Sasa hivi natoka Muyuni, ndio sababu ya kuchelewa kidogo. Nimeenda kumwongeza mwanafunzi wangu, ametaka naye mke wa ziada, anataka kunikutia mwalimu wake, kasikia na wanne, basi naye anaenda step by step, lakini anaenda vizuri, maana ushafika mwaka wa 11 ashakuwa na watoto wanne. Huyu ame deserve to increase a wife. Lakini kuna mwingine kaoa mwaka wa pili anataka kuongeza wa pili. Huyu lazima ukimweka huyo huyu kaondoka, ndio hiyo balaa inopatikana. Kwa hiyo tunarejea katika maudhui, yule aliyokuwa kapata ampe mwenzake. Hekima ya kwanza ni kujenga maafikiano, hii takaful, alatfu baina alghani walfaqir. Na kama si hivyo, jaribu wewe anza kujitenga na masikini, uwe tajiri tu na matajiri wenzako. Iko siku utakuja kuona kwamba na hawa maskini wana faida. Maana wewe ukaingia kwenye geti lako na gari lako, alafu ukafunga kila kitu unacho, chumvi na kila kitu huko, siku nyingine watakuja nini hii wizi, wanaparamia, wanaingia wale wano nini mtaani, wanawaona hasa wale wanasema ndio kamuibieni na kama kumpiga bastola mpigeni huko huko. Wale hawapigi kelele kwamba kuna mwizi mwizi, kwa sababu wewe mtu wenyewe huwajali wao. Pia hakuna anokuja kuzima moto kule.
Bali wataupulizia sasa uzidi. Kwa sababu gani? We mwenyewe huweko pamoja na. Kwa hiyo ukishakuwa na geti lako kubwa, lazima pia ukumbuke kuna wengine, utoke bure bure ukapite na vijumba vidogo vidogo usalimie watu, kuna chochote unapenda, ukakae japo dakika mbili kujichekesha nao, wajue huyu ni mwenzetu. Usijitoe katika jamii, utakuja kujuta baadaye. Hii Mwenyezi Mungu kasema itaatufu, moja katika utaratibu, tajiri ampe maskini, yule maskini naye anafurahi kumuona tu yule bwana, anasikia raha. Mimi nakwambieni, alikuwa kwa rafiki yangu Sheikh Abdurrahman Kizito wa Pimi Chenzani, yule bwana nikimuona tu mimi kwa ile kwamba tayari wakati ule nishakuwa na wake wawili, akinisaidia sana, akinitupia shilingi 1000 2000 zinanisaidia takriban siku 3 4. Sasa nikimuona tu nafurahi. Alikuwa na uwezo mkubwa lakini baadaye dunia inageuka. Sasa hivi kidogo karejea, sio kama vile alivyokuwa, lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu alikuwa kwa chini anapandisha juu, mpanda ngazi hushuka na kama hayo. Kwa hiyo tuyazingatie. Lakini tahqiqu maana tarahum, huthibiti maana ya huruma wa taatuf na kushikamana baina almuslimina, baina waislamu alladhina ambao jamaat bainahum, wamekusanywa baina yao aqidatun wahida, na tauhidi moja, aqida yao ni moja. Wa fil hadithi sharif, hadithi ya Mtume, yaqulu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema mathalul mu'minin, mfano wa Islam, fi tawaddihim, katika mapenzi yao, wa tarahumihim, na kuhurumiana kwao, wa taatufihim, na kushikamana kwao, kamathali ljasadi lwahid, ni mfano wa kiwiliwili kimoja, idha shtaka, kinapoumia, minhu udhun, kiungo, tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma, mwili mzima unakesha kutokana na maumivu yale, kutokana na homa, bali na uchofu ule wa kesha ile kutokana na kuumwa kwake. Narejea tena hadithi ya Mtume hiyo muhimu sana, na mnaitambua, sisi tunakariri tu. Mathalul mu'minin, mfano wa Islam, fi tawaddihim, katika mapenzi yao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kushikamana kwao, kamathali ljasadi lwahid, inatakikana kama kiwe kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kikiumia kiungo, kina ugua kiungo, tadaa lahu sairu ljasadi, basi kiwiliwili kizima kinaumia, bisahari, kwa kukesha, walhumma, na kupata homa hiyo. Haiwezekani wewe iwe unalala unasema we jino ushantaabisha tangu la asiri ilipoingia, sasa hivi saa 4 tena sikuachili, wewe endelea kuuma, mimi naenda zangu kulala huko. Haiji hivyo, utashughulikia hapo, hangaike mpaka basi. Vile vile kuuma hili jino moja, mwili mzima nao unakesha kwa sababu ya hili jino, au pengine sikio na kama hivyo. Kwa maana hiyo ndio mfano wa Islam. Almu'min limu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha washabbaka baina asabi, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni mfano wa jengo moja. Lile tofali linapoingia ungekuwa unayapanga hivi, basi ukisukuma tu linaenda lake, lakini moja limeingia hivi, jingine limeenda hivi, yamepachana, yale yameshikamana. Ndio maana jengo kaliona kama hivi limetulia, yameshikamanishwa hayo matofali. Ndio mfano wa Waislamu wanavyotakikana wawe. Kwa hiyo wewe uliokuwa umepata sana, una kiuwezo mkubwa sana, Mungu kakukirimu, alhamdulillah, biashara zako kiweka tu zinatoka. Basi kile unachokipata katika natija, kumbuka Mwenyezi Mungu akuwekea mipaka kwamba nao wasaidie hawa ili kujenga ule umoja wa Kiislamu. Na hiyo ni moja katika hekima ya kukunjuliwa zaka. Jim, ziyadatul mahabba, panazidisha mapenzi, wal mawadda, vile vile mahaba na mawadda, mapenzi na nini, baina nasi, baina ya watu. Fa inal muhtaja, kwa sababu mtu mwenye kuhitaji, lidharurati lhayati, kwa dharura ya uhai, indama yashuru, wakati anapohisi, bi anna alghaniya, kwamba yule tajiri, kadi sadda, ameziba, lahu, kwake yeye, hajatahu, haja yake, waqaddama lahu, na akamtangulizia, ma yughni, Kile kinachomtakasa ani suali, juu ya kuomba. Tazdadu mahabbatuhu, huzidi mapenzi lihadha linsani lghani, kwa huyu mtu ambaye ni tajiri. Watatawallada, na huzalika bainahuma, baina yao, shuuru thiqa, hisia za ukweli, walmahabbati walmawadda, na mahaba pamoja na mapenzi. Wayanadimu shuur, na hukosekana kuhisi bilhiqdi, fundo, walkarahia, na uchukivu. Narejea tena, jim ziyadatul mahabba, hii zaka hikma yake inazidisha mahaba walmawadda, na mapenzi baina nnas. Faina almuhtaj, kwa sababu yule mwenye kuhitaji, lidharurati lhaya, kakosa chakula nyumbani, dharura ya uhai huo. Indama yashuru, anapohisi bianna alghaniya, kwamba hakika tajiri, kad sadda lahu hajata, ameziba ile haja yake, yani amemtatulia shida yake. Waqaddama lahu, na akamtangulizia ma yughni, kile kinachomtajirisha, ani sual, kuepukana na kuomba. Tazdadu mahabbatuhu, huzidi mapenzi yake lihadha linsani lghani, kwa huyu mtu aliokuwa tajiri. Watatawallada, na huzalikana bainahuma shuuru thiqa, hisia zile za mapenzi, walmahaba walmawadda. Wayanadimu shuuru, na hukosekana hisia bilhiqdi, za mafundo, walkarahia, na uchukivu. Tumalize katika ukurasa wa 12 kipengee cha dal, alinsan, mwanadamu, bitabiatihi, kwa tabia yake, muhibbu lilmal, anapenda mali, kama qala subhana, kama Mungu alivyosema, watuhibbuna almala, mnapenda mali, hubban jamma, mapenzi ya hali ya juu kabisa. Suratul Fajr aya 20. Wa hubbul mal, na kupenda mali, idha zada anil haddi, ikizidi juu ya mipaka, almu'tadili, iliyokuwa ulinganifu, sara dhararuhu, huwa madhara yake, akbar min naf'ihi, ni makubwa sana kuliko manufaa yake. Kwa hiyo tunapenda sana sisi, alinsani bitabiati muhibbu lmal, anapenda mamali, na hayo yamethibiti kama Mungu alivyosema kwenye aya, watuhibuna almala hubban jamma, mnapenda mali sana. Anasema Mtume, laiti binadamu apewe hili jangwa lote ambayo la dhahabu lako wewe, akishakulipata ile siku ya pili akiamka anaanza mawazo, ningepata jangwa jingine kama hili. Hatosheki na kile alichopata, hata kama mali ile itamfanya yeye awe hai, asiombe wa familia yake mpaka kufa kwake, lakini bado anataka ziada. Hiyo ndio sifa ya mwanadamu katika tabia yake. Sasa wahubul mali idha zada anil haji, mali ile kizidi juu ya mipaka ile inostaki mtu wa nini, almutadil ya kulingana, basi sara dharuhu akbar min nafihi, madhara yatakuja makubwa tu. Maadam mali imeongezeka kwako mpaka mwisho hujui vya kuifanya, unaanza kufikiria nifanye nini. Utauliza matajiri wenzako yale tuliyoyazungumza, utaanza kuzini, uanze kulewa, usafiri nje. Mwezi wa Ramadhani watu wanafunga, wewe unaenda kutafuta nchi iliyokuwa haifungi, ukakae huko, ukae na wasichana na mambo kama hayo. Kwani ni mali ile imezidi. Lakini ukipata ya kiwango vile, umemsaidia huyu na umemsaidia huyu na hichi chako wewe, unakwenda vizuri, haiji ile tafrito ya kuchupa mpaka ukienda ukafanya yaliyokuwa hayastahiki kufanywa. Na wabiadai lmuslim li faridhati zaka, kutekeleza muislamu hiyo lazima zaka, yakunu kad taghallaba an janibi lbukhul, huyu atakuwa ameghilibu juu ya ule upande wa ubakhili, wal ananiya, na kujipendelea yeye, selfishness, fi dhati, katika dhati yake. Wayakunu mimman radhiya Allahu anhum waradhu anhu, naye atakuwa katika wale walioridhiwa na Mwenyezi Mungu na yeye akamridhia Mola wake. Namba mwisho he almalu, katika hekima ya kukunjuliwa zaka, almalu ni'matun, mali ni neema. Faidha ma adda almuslimu, anapotekeleza muislam zakata amwalihi, zaka mali yake, yakunu minashakirina lillah, anakuwa katika wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Taala.
Ala ma atau min ni'ami, katika kile alichopewa neema zile. Walakad bashara Allah taala, na Mungu amebashiria watu hao ashakirina, wenye kushukuru, bi an yazidahum, kwamba Mungu atawazidishia watu hao minan ni'ami, neema mbalimbali, wa min alkhairati, na katika kheri mbalimbali. Faqala, akasema ile aya tunaoitaja siku zote, la in shakartum, kama mtashukuru waja wangu, la azidannakum, nitakuzidishieni. Kuna taukidi hapo lam, kuna taukidi hapo nun, la azidannakum, nitakuzidishieni tu mimi Mungu anasema. Wala in kafartum, lakini mkikufuru, inna adhabi la shadid, adhabu yangu kali, kama alivyoahidiwa Thalab kupata adabu baada ya kumkanusha Mtume, kaombewa dua na Mtume lakini kasahau. Kuna matajiri wengine wanakuwa na shida na tabu, huenda kwa mashehe wakaombewa dua, lakini wakishakuombewa wanawasahau tena wale mashehe. Mtu hujiona kama ni yeye tu alopata vile, wakati ulikuwa wewe unaanza fi bidaya, laisa maaka shay, huna chochote, unakwenda shekhe, niombee dua, natia fata, basi tayari umekuzika huko. Kumbuka na kule ulikotokea, usiache mbachao kwa msaada upitao. Mungu amekupa, anaweza akakunyang'anya wakati wowote. Kwa hiyo kumbuka, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru basi nakuzidishieni. Kushukuru ndio nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha utita shay'in min ghairi an tasal fakul wa tasaddaq, ukipewa kitu hujaomba basi sehemu tumia wewe, chengine toa sadaka. Mungu kakukirimu neema kubwa, biashara zako zinakwenda tu. Kumbuka kuna wengine haziendi, kuna wengine wanakwama. Kwa hiyo wewe uliokuwa umepata, jaribu kutoa ili na wewe Mwenyezi Mungu akuneemeshe. Wallahu wa rasuluhu alam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuneemeshe, atufanikishe, tufahamu mlango wa zaka. Matajiri Mwenyezi Mungu awatie ilhamu waweze kutoa, ili pasitokezee katika jamii yetu watu waliokuwa hali zilizokuwa za fukara. Fukara, mtu hata chakula cha kesho hakijui, akipata leo ndo anahaha tena ana familia. Ni mtihani mkubwa sana. Rabbana anfa'na bima alamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli alqutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa filan karama.